Na utavitumia vizuri katika maisha yako ya kila siku. Kama ninavyosema, kagua maisha yako, jikague mwenyewe, uangalie ni vitu gani unavyovimiliki. Hivyo unavyovimiliki, hiyo ndiyo rasilimali ulionayo. Hivyo unavyomiliki ndiyo rasilimali ulionayo. Imamu Shafi anasema mwanadamu anaweza kupoteza vitu vingi sana. Mwanadamu anaweza kupoteza vitu vingi sana akawa hana, lakini ukiwa una afya njema na ukiwa na Uislamu, usiwe na tatizo la kupoteza vitu vingi ambavyo watu wanavyo wewe huna. Kama una mambo mawili, una Uislamu na una afya njema, usipate tabu kwa mambo mengi yaliyokupita ambayo wenzio wanayo wewe huna, wala hujaachwa nyuma kiasi hicho. Ikiwa una vitu viwili, unao Uislamu lakini pia unayo afya njema. Sawa sawa, hilo ni jambo la msingi sana la kuzingatia, mpendwa mwanaharakati, naomba liangalie. Kagua rasilimali ulionayo, kagua mtaji ulionao. Rasilimali ulizonazo inawezekana ni Uislamu wako, hii ni rasilimali kubwa sana. Rasilimali ulionazo inawezekana ni fedha, sina hakika una fedha kiasi gani. Unaweza kuwa huna fedha kabisa, lakini rasilimali ulionayo ni elimu. Sina hakika una elimu ya ukubwa kiasi gani, lakini balil insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anajitambua. Kwa hivyo jua elimu ulionayo kwa kiwango hicho unachokiona wewe ndio mtaji ulionayo. Usifikirie habari ya elimu ya mtu mwingine. Habari ya elimu ya mtu mwingine, huo ni mtaji wa mtu mwingine. Mtaji ulionao wewe ni kiwango hicho cha elimu ulionayo. Ukiita ndogo ndio mtaji wako, ukiita kubwa ndio mtaji wako. Kwa hivyo ikiwa ni elimu ndogo, kwa hivyo mtaji wako ni mdogo. Usianze na bidhaa kubwa zenye fedha nyingi zinazohitaji fedha nyingi, kwa sababu mtaji wako ni mdogo. Unatakiwa uanze biashara yenye mtaji mdogo kulingana na ukubwa wa mtaji wako. Kwa hivyo elimu yako ikiwa ndogo, anza na mambo yanayoendana na elimu yako. Sawa sawa. Inna mu'dhama an-nar mabda'uha sharar, moto mkubwa unaohitaji faya kuja kuzima, usifikiri ulianza ukiwa hivyo. Mabda'uha sharar, kilichoanza hapo ni cheche tu. Kwa hivyo cheche tu zinatosha kuwasha moto mkubwa. Inawezekana huna moto mkubwa, huna elimu kubwa, lakini una elimu ndogo aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, una elimu ndogo aliyoruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema Mtume Muhammad kuambia Waislamu wote, ballighu anni walau aya, fikisheni kutoka kwangu hata kama ni aya hii moja. Sio lazima uwe umehifadhi msahafu. Ujumbe mmoja ulionao kutoka kwa Mtume Muhammad ufikishe kwa mwingine mjumbe huo huo. Kwa hivyo hakuna ambaye hana alichonacho.